الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. الركن الرابع الإيمان بالرسل. Nguzo ya nne katika nguzo za imani sita ni kuamini mitume. Fatu'minu birusulillahi min awwalihim ila akhirihim, waamini mitume wa Allah kuanzia wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Man samma Allahu wa man lam yusammi minhum, mitume aliyowataja Allah majina yao na ambao hajawataja majina yao. Tu'minu bihim jamia, waamini hao wote. Faman jahada wahidan faqad jahada aljami', mwenye kumkanusha mtume mmoja tu amewakanusha mitume wote. Wayakunu kafira, na anakuwa ni kafiri. Walau amana bibadhihim wa kafara bibadhihim yakunu kafira, lau aliamini baadhi yao na akawakufuru baadhi nyingine, yakunu kafira, anakuwa kafiri mtu. Falladhi yu'minu bihim wa yakfuru bi'Isa wa Muhammadin alayhim as-salatu wassalam kalyahudi fahuwa kafir, anayewaamini mitume na akamkufuru Nabii Isa na Muhammadin alayhim as-salatu wassalam kama Mayahudi, fahuwa kafir, huyo ni kafiri. Waman yu'minu bihim wa yunkiru risalata waman yu'min bihim wa yunkir risalata Muhammadin alayhi salatu wassalam kan nasara fahuwa kafirun biljamii, anayewaamini mitume na akakanusha utume wa Muhammad alayhi salatu wassalam kama manasara, fahuwa kafirun biljamii, huyo ni mwenye kuwakufuru wote. Fallahu la yaqbalu al-imana bilba'dhi walkufra bilba'dhi al-akhar, Allah hakubali kuamini baadhi ya mitume na kukufuru baadhi nyingine. Hadha min at-tafriqi birrusul, hii ni katika kufarikisha baina ya mitume. Hadha min at-tafriqi baina ar-rusul, hii ni katika kufarikisha baina ya mitume, kuwaamini baadhi na kuwakufuru wengine. Qala ta'ala, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Allah anasema wale wanaomkufuru Allah na mitume wake na wanataka kufarikisha baina ya Allah na mitume wake, wayaquluna nu'minu biba'd wa nakfuru biba'd, na wanasema tunaamini baadhi ya mitume hao na tunakufuru baadhi nyingine. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na wanataka kufanya baina ya hilo njia. Ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri wa haki. Kwa ni lazima kuamini mitume wote min awwalihim ila akhirihim. Wa awwalul mursalina Nuhun alayhi salatu wassalam, na mwanzo katika mitume hao ni Nuh alayhi salatu wassalam. Wa amma al-anbiya'u fa Adamu nabiyyun wa man jaa ba'dahu min al-anbiya, ama katika anbiya ni Adam ni nabii na waliokuja baada yake katika mitume katika anbiya. Fama baina Adama wa Nuhin alayhim assalamu anbiya'u, baina ya Nabii Adam na Nabii Nuh alayhim assalam kuna anbiya wengine. Lakini awwala ar-rusul Nuhun alayhi salam, Lakini wa mwanzo katika rusul ni Nuh alayhi salam. Arsalahu Allahu jalla wa ala ila qaumihi lamma abadu salihin. Allah alimtumiliza Nuh alayhi salam kwa jamaa zake walipoabudu watu wema. Kwa ndio mwanzo wa mursalin ni Nuhun alayhi salam. Wanafarikisha maulama baina ya mursalun, baina ya anbiya na rusul. Ar-rusul ni wale waliopewa sheria wakaifikisha kwa jamaa zao. Ama anbiya ni wale ambao wanatekeleza sheria za mitume waliopita. Mtume aliyepita anakuja nabii mwingine anafikisha na kufanya dawa ya sheria ile ile ya mtume aliyepita, huyu ni nabii. Ama rasul ni yule ambaye amekuja na sheria mpya kwa jamaa zake, hakutanguliwa na mtume mwingine. Wanafarikisha maulama baina al-anbiya war-rusul kwa hilo. Kwa hiyo awwalur rusul Nuhun alayhi salam, ama awwalul anbiya Adamu alayhi salam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza Nabii Nuh alayhi salam kwa jamaa zake walipoabudu watu wema badali ya Allah. Ndio mwanzo wa ushirikina ukaanzia hapo kwa jamaa wa Nuh alayhi salam, wakaabudu watu wema. Wa akhirahum Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa mwisho wa rusul ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di, sisi tumekupa wahi wewe kama tulivyompa wahi Nuh na mitume wengine baada yake. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wal-imanu birrusuli kullihim imanun mujmalun, kuamini mitume wote ni imani ya jumla. Wal-imanu birrusuli kullihim imanun mujmalun, kuamini mitume wote ni imani ya jumla. Wal-imanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imanun mufassalun, kumwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni imani inayopambanuliwa. Liannahu huwa nabiyuna wa rasuluna fanu'minu bima jaa bihi ala tafsil, yeye ni nabii yetu na ni rasuli wetu, tunaamini aliyoyaleta kwa upambanuzi moja baada ya jingine. Ama kuamini mitume ni kuamini kwa jumla, mitume wote aliyowatumiliza Allah ni lazima kuwaamini kwa jumla, si kwa upambanuzi, huyu sheria yake ilikuwa hivi na huyu sheria yake ilikuwa hivi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lazima kumwamini ala tafsil, kwa upambanuzi. Hadha ar-ruknu ar-rabi' min arkani al-iman as-sitta. Ar-ruknu al-khamis al-imanu bil-yawm al-akhir, kuamini siku ya mwisho. Wa huwa yawmul qiyama, siku ya mwisho ni siku ya kiyama. Yusamma al-yawma al-akhira li'annahu ba'da ad-dunya, inaitwa siku ya mwisho kwa sababu ni baada ya dunia. Wayusamma yawma al-qiyama liqiyami an-nasi fihi min quburihim lirabbil alamin, inaitwa siku ya kiyama kwa sababu watu wanasimama na kuinuka na kufufuka katika makaburi yao, lirabbil alamin, kwa ajili ya Mola wa viumbe vyote. Kadhalika wayusamma yawma al-ba'thi, inaitwa siku ya kufufuliwa, lianna an-nasa yub'athuna fihi min quburihim, sababu watu wanafufuliwa kutoka katika makaburi yao. Wayusamma an-nushur, pia inaitwa nushur. Wan-nushur huwa al-ba'thu, na nushur ni kufufuliwa. Falahu asma'un kathira mimma yadullu ala adhamatihi, siku hii na majina mengi katika ambayo hufahamisha utukufu wake. Kila kitu kinavyokuwa na majina mengi ndivyo kinavyofahamisha utukufu wake. Allah ana majina mengi, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Mtume sallam ana majina mengi, Mji wa Makka una majina mengi, Suratul Fatiha ina majina mengi. Yote hii ni kuonesha utukufu wa kila kitu ambacho kina majina mengi. Walimanu bil yawmil akhir huwa tasdiqu bihusulihi wa wuqu'ihi. Kuamini siku ya mwisho ni kusadiki na kuamini uwepo wa siku hiyo. Walimanu bil yawmil akhir huwa tasdiqu bihusulihi wa wuqu'ihi, ni kuamini kuwepo kwa siku hiyo na kutokea siku hiyo. Thumma listidadu lahu, kisha kujiandaa kwa siku hiyo ya mwisho. Qala Sheikh hafidhahullah, fala yakfi an tusaddiqa bihi wa tajzima bihi bal la budda min alistidadi lahu. Haitoshi kuisaddiq na kuihakikisha siku hiyo kwamba itakuwepo siku ya mwisho, bali lazima kujiandaa kwa siku hiyo. Fala yakfi an tusaddiqa bihi wa tajzima bihi bal la budda min alistidadi lahu, bali lazima kujiandaa kwa siku hiyo. Wa taqdimi al-a'mali as-saliha, na kufanya amali njema. Wataubati min al-a'mali as-sayyi'a, na kutubia na amali mbaya. Walikthari min alhasanat, na kukithirisha amali njema. Fa anta tasta'iddu lihadha alyawm, wewe ujiandae kwa siku hii. Li'annahu yawmun la raiba fihi, sababu ni siku isiyo na shaka. Qala Ibrahimu alayhi salam fi duaihi, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, usinifedheheshe siku watu watakapofufuliwa, siku ambayo haitafaa mali wala watoto isipokuwa mwenye kwenda kwa Allah kwa moyo wenye kusalimika. Fahuwa yawmun adhimun yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, siku ambapo mtu atamkimbia ndugu yake, atamkimbia mama yake na baba yake, na atamkimbia mke wake na watoto wake. Kila mtu katika wao siku hiyo ana jambo linalomshughulisha. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Wa fi hadha al-yawm yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, wataoneshwa yawaddu al-mujrimu, mtu mujrim, mtu mwenye maovu, mtu muovu atatamani lau angejikomboa na adhabu ya siku hiyo, kujikomboa na watoto wake, awatoe watoto wake chambo kwamba ni kuokoka na adhabu. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmaidhin bibanihi, atatamani mujrim, mtu mujrim, mtu muovu atatamani lau angejikomboa na adhabu ya siku hiyo kwa kutoa watoto wake, wa sahibatihi, na mke wake, wa akhihi, na ndugu yake, wa fasilatihi allati tuwih, na jamaa zake wanaomuhifadhi, wa man fil ardi jamia, na walio katika ardhi wote. Thumma yunjih, kisha atamuokoa. Kalla, hapana, hilo halitotokea mtu kuweza kujikomboa kwa watoto wake au mali zake au jamaa zake. Fala yunjihi min hadha illa al-amalu salih wa tarku al-amali sayyi, hakuna litakalomuokoa na adhabu ya siku hii isipokuwa amali njema na kuacha amali mbaya. Qala Sheikh Hafidhullah, hadha huwa al-maqsudu bil imani bil yawm al-akhir, haya ndiyo maksudio ya kuamini siku ya mwisho, si nafsi ya kuamini peke yake kwamba kuna siku hiyo ya mwisho. Ni lazima maandalizi ya siku hiyo kwa kufanya amali njema na kuacha amali mbaya. Hadha huwa almaqsudu Bil imani bil yawmil akhir, haya ndio makusudio ya kuamini siku ya mwisho. Faman qala innahu laysa hunaka ba'thun wa innama hiya alhayatu ad-dunya faqat fahadha kafir, anayesema kwamba hakuna kufufuliwa isipokuwa ni maisha ya duniani peke yake, mtu akishakufa basi hakuna kufufuliwa, fahadha kafir, huo ni kafiri anayesema hivyo na anayeitakidi hivyo, liannahu mukadhibun lillahi wa lirasulihi wa liijma'i lmuslimin, sababu huyo ni mwenye kumkadhibisha Allah na mtume wake na itifaki ya Waislamu. Walima huwa maalumun min ad-dini bidharura, amekadhibisha jambo ambalo ni maalum linajulikana katika dini kwa dharura. Jambo la kufufuliwa baada ya kufa ni jambo linajulikana kwa dharura, kila mtu analijua, kila Muislamu ni lazima aamini hivyo. Fala shakka fi kufri man ankara alba'tha wan-nushur, hakuna shaka katika ukafiri wa mwenye kukanusha kufufuliwa na kukusanya watu baada ya kufa. Hakuna shaka ukafiri wa mtu mwenye kukanusha hilo. Walihadha qala ta'ala za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wadhalika 'ala Allahi yasir. Makafiri walidai kuwa hawatafufuliwa. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, makafiri walidai kuwa hawatafufuliwa. Qul bala wa rabbi, waambie kwa nini na apa kwa Mola wangu, latub'athunna, mtafufuliwa, thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtaelezewa yale mlioyafanya duniani. Wadhalika ala Allahi yasir, na hilo kwa Allah ni jepesi. Fallahu amara rasulahu an yuqsima birabbihi annahu sayab'athu ibadahu. Katika aya hii Allah amemwamrisha mtume wake aape kwa Mola wake, qul bala wa rabbi, qul bala wa rabbi, na apa kwa Mola wangu, latub'athunna, mtafufuliwa. Kwa Allah alimwamrisha mtume wake aape kwa Mola wake annahu sayab'athu ibada, kwamba yeye atawafufua waja wake. Wa qawluhu za'ama, az-za'mu huwa al-kadhib, az-za'mu huwa al-kadhib, yani kadhabu fi qawlihim hadha, makafiri wamesema urongo katika maneno yao haya kwamba hakuna kufufuliwa. Waqala ta'ala waqalu in hiya illa hayatuna ad-dunya wama nahnu bimab'uthin. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea itikadi ya makafiri walisema hayakuwa haya isipokuwa ni maisha ya duniani tu, wama nahnu bimab'uthin, hatukuwa sisi ni wenye kufufuliwa. Waqala waqalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr. Pia walisema tena makafiri, hayakuwa haya isipokuwa ni maisha yetu ya dunia tu, tunakufa na tunakuwa hai na hakuna linalotufisha isipokuwa dahar, zama tu. Zama zikifika mtu anakufa wa bas. Waqala ayaidukum annakum idha mittum wa kuntum turaban wa idhaman annakum mukhrajun hayhata hayhata lima tu'adun in hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wama nahnu bimab'uthin. Ayaidukum, hivi anakuahidini, annakum idha mittum wa kuntum turaban wa idhaman, kwamba nyinyi mkishakufa na mkawa michanga na mifupa, annakum mukhrajun, kwamba nyinyi mtatolewa katika makaburi yenu. Haihata haihata lima tuadun, yako mbali yako mbali hayo mnayoahidiwa. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, hayakuwa hai isipokuwa ni maisha yetu tu ya dunia, tunakufa na tunakuwa hai. Wama nahnu bimab'uthin, na sisi si wenye kufufuliwa. Hadha maqalatul kuffar, Haya ni maneno ya makafiri qadiman wa haditha, wa zamani na hawa sasa. Yunkiruna alba'tha, wanakanusha kufufuliwa. Walaysa lahum hujja, wala hawana hoja yoyote ya itikadi yao hiyo. Illa annahum yaqulun kaifa idha mata al-insanu au kaifa idha mata an-nasu wasaru turaban annahum yub'athun. Hawana hoja isipokuwa wao wanasema vipi watu watakapokufa wakawa mchanga kwamba wao watafufuliwa. Fahadha mustahil, hii ni mustahil, haliwezekani. Hiyo ndiyo hoja yao. Qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, wanasema makafiri, nani atakayehuisha mifupa wakati mifupa imeshaoza imekatika katika? Subhanallah, hum min qablu kanu ghaira mawjudina aslan, hawa kabla ya kuwa hai walikuwa hawapo kabisa. Thumma khalaqahum Allahu jalla wa ala, kisha Allah akawaumba. Falladhi khalaqahum fil bidayah qadirun min babi aula ala i'adatihim, yule aliyewaumba mwanzo ni mweza wa aula, kwa upande wa aula kuwarudisha. Ikiwa aliwaumba hakuna kitu, kuwarudisha baada ya kufa, hilo ni jepesi zaidi kwake. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha, qala ta'ala wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Waambie ataihuisha mifupa hiyo yule aliyeanzisha kuviumba au kuiumba mara ya kwanza. Wa huwa bikulli khalqin alim, na yeye kwa kila kiumbe ni mjuzi zaidi. Falquranu mamluun birraddi ala munkiri alba'th, Qur'ani imejaa kuwarudi hawa wanaokanusha kufufuliwa. Aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anawarudi hao munkirul ba'th. Wa aidan ayyuhuma a'zamu, na pia kitu gani kikubwa zaidi, khalqu samawati wal ardi am khalqul insan, kuumba mbingu na ardhi au kuumba mtu ndiyo kukubwa? La shakka anna khalqa samawati wal ardi a'zamu min khalqi insan, hakuna shaka kwamba kuumba mbingu na ardhi ni kubwa zaidi kuliko kuumba mtu. Qala ta'ala la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Falladhi qadara ala khalqi samawati wal ardi qadirun ala an yakhluqa al-insana min babi aula, aliyeweza kuumba mbingu na ardhi ni muweza wa kuumba mtu kwa upande wa aula zaidi. Thumma aidan Allahu jalla wa ala yuhyi al-ardha ba'da mautiha, Allah anaihuisha ardhi baada ya kufa. Ardhi haina mimea, alafu Allah subhanahu wa ta'ala anaifanya ardhi ile inamea mimea. Takunu al-ardu qahila jardaa laysa fiha shay'un fa idha nazala 'alayha al-ma'u fa innaha tataharraku bin-nabat. Ardhi inakuwa kame, inakuwa ina ukame, ardhi kavu, laysa fiha shay'un, haina kitu chochote. Fa idha nazala 'alayha al-mataru, ikishuka juu ya ardhi hiyo mvua, fa innaha tataharraku bin-nabat, ardhi hiyo inataharak kwa kumea mimea. Fahadha alhabbu almayit walbidhru almayit almutafarriqu fil ardi yahya wa yambutu. Hii tembe moja hii ambayo ni mayit na mbegu hii iliyo mayit inatafarra katika ardhi, kisha inakuwa hai na inamea. Wayakunu nabatan wa ashjaran muthmiratan wa zuru'an wa nakhilan wa a'naban wa anwa'an minan nabatat. Hii moja inakuwa ni mimea, inakuwa ni miti yenye kuzalisha matunda, inakuwa ni mazao, inakuwa ni tende na zabibu na sampuli nyingi za mimea. Wa hiya kanat fil awwali maita, Na tembe hiyo ilikuwa mwanzo ni maita, si chochote. Alaysa alladhi ahya al-ardha ba'da mautiha qadiran ala an yuhyiya al-insana ba'da mautihi, hivi hakuwa huyo anayehuisha ardhi baada ya kufa kwake, baada ya kuwa ardhi imekufa haimei chochote, hakuwa huu ni muweza wa kumhuisha mtu baada ya kufa kwake? ثم قال الشيخ فهذا واقع يشاهده الناس أن الأرض الميتة اليابسة الهامدة الخاشعة إذا أنزل الله عليها الماء اخضرت وازدهرت بالنبات. Jambo hili ni waqi, linatokea, watu wanaliona kwamba ardhi inakuwa ni mfu, ardhi inakuwa ni kavu, yenye ukame, ngumu. Alkhashia idha anzala Allahu alaiha almaa, Allah akiiteremshia mvua, ikhdallat, inakuwa kijani ardhi hiyo, wazdaharat bin nabat, na inadhihiri na kuleta mimea. Kama qala taala watara al-ardha hamida fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat warabat wa anbatat min kulli zawjin bahij dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Utaiona ardhi hamida ni ngumu, lakini Allah akiiteremshia mvua ihtazat, inataharak, warabat, na inazidi kuleta unawiri ardhi ile, na inamea min kulli zawjin bahij, katika kila sampuli za mimea anazozipenda Allah azza wa jalla. Dhalika bi anna Allah huwa alhaq, hayo ni kwamba Allah ndiye haki, wa annahu yuhyi almauta, na kwamba yeye anahuisha waliokufa, wa annahu ala kulli shay'in qadir, wa anna as-sa'ata atiyatun la raiba fiha, na kwamba kiyama ni chenye kuja hakina shaka, wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, na kwamba Allah atawafufua walio katika makaburi. Fahadha shahidun yarahu an-nasu wala yunkirunahu, jambo hili ni shahid, ni hadhir, watu wanaliona na walipingi. Man alladhi qadara ala ihyai hadha an-nabat, nani aliyeweza kuhuisha mimea hii? Wa man alladhi akhraja min hadha alhabbi alyabis alwaraq walaghsan wathimar, nani aliyetoa kutokana na tembe hii moja kavu akatoa majani, akatoa matawi, wathimara na matunda? Huwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fa idha kana yab'athu hadha an-nabata ba'da mautihi fahuwa qadirun ala an yab'atha man fil qubur, akiwa ana uwezo wa kufufua mimea hii baada ya kufa kwake. Kwa hiyo yeye ni muweza wa kufufua waliokufa au waliozikwa katika makaburi. La yu'jizuhu shay'un subhanahu wa ta'ala, hakuna lolote linalomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aidan law lam yakun hunaka ba'thun wa jazaa, na pia lau kusingekuwa na kufufuliwa, wa jazaa'un ala al-a'mal, na malipo ya amali za watu, lakana khalaqa al-khalqa abatha, ingekuwa Allah ameumba viumbe kwa mchezo. Kama ingekuwa hakuna kufufuliwa na hakuna malipo ya amal, lakana khalaqa al-khalqa abatha, ingekuwa Allah ameumba viumbe kwa mchezo tu. Kaifa yakhluquhum wa ya'maluna al-a'mal as-saliha au al-a'mal al-kufriyya thumma yamutuna wa yutrakun, vipi Allah waumbe viumbe vyake na wafanye amali njema au wengine wafanye amali za kufuru kisha wanakufa na waachwe tu? Hadha la yaliqu biadli llahi jalla fi ula, hili halifanani na uadilifu wa Allah jalla wa ala. Qala ta'ala afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, hivi mnadhania kwamba tumekuumbeni kwa mchezo tu Na kwamba nyinyi hamtarejeshwa kwetu. La, sio hivyo. Fataala Allahu almalikul haqq, ametukuka Allah mfalme ambaye ni haki. Taala Allahu an hadha, Allah ametukuka na hili la kuumba watu kwa mchezo tu. Jalla fi ula, la budda an yab'atha an-nasa wa yumayyiza almu'minina min al-kufar, lazima awafufue watu na apambanue waumini katika makafiri. Waumini ni wapi? Makafiri ni wapi? Malipo ya waumini ni haya na malipo ya makafiri ni yale. Wayujazi almu'mina biimanihi wayujazi alkafira bikufrihi, lazima Allah amlipe mumin kwa imani yake na amlipe kafiri kwa ukafiri wake. Qala ta'ala, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, hatujaumba mbingu na ardhi na vilivyo baina yao kwa batili tu. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ni dhana ya wale waliokufuru. Fawailul lilladhina kafaru minan nar, adhabu kali ni hao makafiri ya moto. Am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kalmufsidina fil ardh am naj'alu almuttaqina kalfujjar, hivi tuwajalie wale walioamini wakafanya amali njema tuwafanye kama wale kufanya ufisadi katika ardhi, au tuwafanye hawa muttaqini wenye kumcha Allah ni kama watu waovu wenye kumwasi Allah? La hasha, kulluhum yamutun wala yub'athun wala yujazawna ala a'malihim, hasha wa kalla. Yani wote hawa wanakufa na hawafufuliwi na hawalipi kulingana na amali zao walizozifanya. Hasha wa kalla, haiwi hivyo. Thumma inna Allaha haddada al-kuffara wal-mushrikina wal-usah biannahum sayurja'una ila rabbihim wayuhasabun wayujazun. Kisha Allah haddada al-kuffar, amewatisha makafiri na mushirikini na wenye kumwasi kwamba wao watarejeshwa kwa Mola wao na watahisabiwa na watalipwa. Fadalla ala anna al-ba'tha la budda minhu, yote hawa wanafahamisha kwa kufufuliwa ni lazima, kufufuliwa ni lazima. Wa annahu kainun la mahala, na kwa kufufuliwa kutatokea hakuna shaka ya hilo. Wad-dunya daru amal wal akhiratu daru jaza, dunia ni nyumba ya amal, kufanya amali njema, na akhira ni nyumba ya malipo ya amali za duniani. Hadhihi hikmatullahi subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuumba viumbe vyake. نكتفي بهذا القدر، والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.